Tusikie anachotaka tusikie kwake. Amen, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mikononi mwako jioni ya leo. Ninasema asante kwa sababu ulijua Baba katika kitabu chako kwamba siku ya leo nitasimama hapa mbele zako ili Baba kuhudumia watu wako. Nina sifa na kurudishia sifa na utukufu. Asante kwa ajili ya neno ambalo umenipa kinywani mwangu na moyoni mwangu nikaliseme. Roho Mtakatifu, ninakualika mahali hapa. Ninafunga kila mpango wa shetani katika mahali hapa in the mighty name of Jesus. Baba, ninadeclare watu wako watapokea neno lako. Ninawafunika kwa damu ya Yesu. Damu inenayo mema ikanene mema juu yao katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa sababu unaenda kuniwezesha. Roho Mtakatifu, ninaomba unitumie tu kama chombo, sistahili chochote. Nitumie tu kama chombo kusema kile unachotaka niseme, ili watu wako Baba katika jina la Yesu Kristo wafike kiwango unachowakusudia wafike. In the name of Jesus. Baba, asante. Roho Mtakatifu, asante. Ulisema wawili watatu wakikusanyika uko mahali hapa. Ninaamini Baba, Mwana na Roho Mtakatifu muko mahali hapa, kwa maana tuko more than two. Asante Baba kwa uwepo wako na uaminifu wako. Sifa na utukufu kurudie wewe. Amen. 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 So naenda kuzungumzia kichwa cha habari yangu ama ninachoenda kuzungumzia ni kuhusu ahadi za Mungu, na specifically ahadi ambayo leo nimesimama hapa kuisimulia ni ahadi ambayo Mungu amekupa mimi na wewe kwamba atakupigania, lakini condition ambayo amesema lazima uwe still. Still kwa Kiswahili wanasema ni nini? Kimya, ukae kimya. Amen. Tachanganya kidogo kidogo, Kiswahili kinanipiga chenga kidogo. Amen. Mungu amesema nitakupigania nawe utanyamaza kimya. Lakini muda mwingi hatunyamazi kimya. Ukifika katika situation, nitoe mfano wangu. Nilikuwa napitia something. Kulikuwa na mtu alikuwa anafanya vitu ambavyo sikuwa navipenda na vilikuwa vinanihusu mimi. Basi nikaomba kwa sababu nilikuwa nasimamia hilo neno kwamba Mungu atanipigania nami nitanyamaza kimya. So nikaenda mbele za Mungu nikaomba, na cha kushangaza ni mlokole mwenzangu. Basi ilikuwa inanikera sana ndani yangu kwa sababu huyu mtu ako supposed kusimama na kunitia moyo, lakini ndiye wa kwanza alikuwa ananikwaza. So nikaenda mbele za Mungu nikamwambia. Alafu pia nikaenda one step forward nikamsamea, nikadeclare nimemsamea. Lakini siku nyingine tena nikasikia hiki, nikasema Mungu wangu, sasa mbona nisiende nikaongee naye, simuogopi. Sasa nimesahau kwamba mimi Mungu ameniahidi atanipigania. Niko supposed kunyamaza kimya, nimsubiri anipiganie. Sasa already nimechukua vita, nimevipeleka mikononi mwangu, nataka mimi niende nikamwambie kile, yani ni kama kitu nitakachoenda kumwambia kitakuwa kikubwa kushinda kile Mungu anakusudia kukifanya. Ndio nikasema leo nataka nikutie moyo. Wewe katika changamoto yoyote unayopita, unasubiria Mungu akupiganie ama uko kama mimi? Unafika mahali unaona Mungu amechelewa, unakimbia unachukua mzigo wako. Na ndio maana nataka tuongelee ili ahadi, na specifically nataka tuangalie vile wana wa Israeli walivyovuka bahari ya Shamu. Nimechukua scripture kutoka 14:5 mpaka 14. Wana wa Israeli Mungu amewatoa utumwani. Ja ajabu wameona miujiza ya Mungu. Yaani ameleta, wanaita mapigo kumi, mapigo kumi kwa Kiswahili. Wameona nguvu za Mungu zikifanya kazi left right. Na ya mwisho Mungu mpaka ameua wana wa Israeli, wa Misri, wale the firstborn wamekufa. Na Farao kweli amesema okay, nawaachilia nendeni. Lakini alipowaachilia wameenda. Kutoka 14, ukianzia mstari wa 5 inasema kwamba wamefika mbele yao iko bahari ya Shamu.
Upande wao kuna milima, upande mwingine kuna jangwa. Sijui mtu atusomee kutoka 14:5 mpaka 14, please. Hamna mtu ako na Biblia ya Kiswahili, dada Salome.
Nitasoma, nitasoma kwa jina la Yesu.
Utasoma. Amen, amen.
Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu, nao wakasema, ni nini jambo hili tulilotenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena?
Mpaka 14.
Okay. Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatwaa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakafuata nyuma yao, farasi zote na magari yao na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi, kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya, kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri? Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Mm-hmm. Amen.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Amen.
Amen, amen. Asante dada Uba kwa hilo neno. So tunaona ndio Mungu amewatoa utumwani, amewafikisha mbele ya bahari ya Shamu, jangwani na milima. Lakini walivyoona adui yao yuko nyuma yao, walireact vipi? Waliogopa. Yaani pamoja na katika kuwatoa alitumia, Biblia inasema kwamba alitumia the crowd mchana. Crowd ilikuwa mbele yao. Yaani that's a miracle kwamba crowd inawafuata wanakoenda kuwaonyesha njia. Sisi tunatapatapa kuuliza Mungu niende hivi, niende hivi, lakini wao walikuwa na clear indication of God above them. Usiku Mungu akaona instead of them even wasting time, badala walale, bado anawalead with fire. Yaani moto unaongoza, nenda hii njia. Lakini wamefika bahari ya Sham, wamesahau ule Mungu aliyetenda miujiza. It's the same you and me. Tunapofika katika situation, pengine ni boss, unaangalia ile situation more than kumwangalia Mungu. Yaani ile zile ahadi za Mungu, tunasoma Biblia lakini kweli tafakari, unalisoma kwamba unalisoma na kulisimamia, ama ukilisoma unasoma tu kama hadithi? Ndio nataka ni kuchallenge siku ya leo. Katika kusoma, katika chochote unachopita ambacho kinaonekana ni bahari ya Shamu, unasimamia ahadi za Mungu ama uko kama wana wa Israeli walivyoona the chariots, waliona ukubwa wa chariots, wakasahau the fire that was above them kila siku, the cloud that was above them ikiwaongoza, wakasahau, wakaogopa, wakatamani kurudi utumwani, kwa sababu kule ingawa ilikuwa ni utumwani, yani hawakuona nguvu za Mungu, waliona tu ni better warudi utumwani wakakufie huko. Ni kweli mimi na wewe pia jichunguze, tuna react vipi katika situations tunazopita? Tuna complain, unakuwa kama mimi, unapelekea Mungu mzigo. Siku mbili tatu hajajibu, miaka miwili tatu. Biblia inasema time, yani muda kwa Mungu Miaka 1000 ni kama pengine siku moja, na kama siku moja ni kama miaka 1000. Sasa unasubiri kama mimi siku chache Mungu atatenda. Sijui kama Mungu, nilitaka Mungu amstrike afe, I don't know. Sijui nilichokuwa natumaini Mungu amfanyie, lakini kuna process Mungu alikuwa anataka mimi nipite, alikuwa anataka nisimame. Kwanza, cha kwanza nitii neno la Mungu, cha pili nimtumainie, kwa sababu nilikuwa natumainia nguvu zangu, kwa sababu nilitaka nikisema afanye, na Mungu sio mimi, ako na mpango wangu, na mpango wangu ni kunipitisha hayo mabonde na milima, kwa sababu tunaonanga watu wanaenda gym. Sijui kama unaenda gym wewe, wanachenga mizuri, hawaichengi in one day. Unaona mtu amepiga maha mizuri kabisa, lakini ni kwa sababu wanaenda gym kila siku, na akienda pale siku hadi siku. Nilikuwa namuona mwanangu Max anaenda anabeba anabeba, the next day unamuona ameongeza, anabeba nyingine, ikiwa 20, kesho amebeba 40, amejenga mizuri muda sio mrefu, lakini kwa sababu alifanya mazoezi kila siku alifanya. Sasa wewe na mimi tunataka tupite haya maisha ya wokovu, tupite pite hivi tu, tusipate changamoto, tukae hivi hivi, lakini tujenge mizuri ya imani. Mizuri ya imani ukuja kwa majaribu, inakuja kwa zile misukosuko unazopita. Sasa ukisimama na kusimulia, dadangu hapo utakuja kusimulia na kutoa testimony, ina convince mtu mwingine, kwa sababu anajua kama dada Priscilla alipita, nami nitapita hili. Sasa inamtia nguvu. Lakini ukisoma kwa Biblia, ni kweli tunasoma, ni hadithi tunasoma, lakini shuhuda ya mtu itakujenga zaidi kuliko hata hilo neno, kwa sababu unaona kibinadamu amepita hiki, changu mimi ni kidogo. Sasa kama yeye amepita hivi, na mimi nitapita. So ninataka tuangalie jinsi walivyo respond na tu examine jinsi sisi wenyewe tunavyo respond. Kibinadamu, kama maybe saa hii wana wa Israeli wangeambiwa surrender. Ndio hiyo tunapendanga kuambia mtu, ukiona amepita changamoto, unamwambia tu sasa wewe mbona usirudi? Kama ni kitu kilikuwa kinamsumbua, rudi tu huko, utakuwa sawa, endelea kuomba huko. Umtii moyo. Ama unamwambia tu toka, nenda. Umtii moyo. Ndio hivyo tunafanya, lakini inabidi turudi tuangalie mpango wa Mungu katika hili ni nini. Hata ninachomwambia huyu mtu ni mpango wa Mungu. Turudi kwa neno. Unapotembea ukienda mahali popote unaweka GPS. GPS ikupeleke mahali unataka kwenda. Si unaelewa sometimes GPS inasema you rerouting you to another direction. Pengine hapo kuna accident, inakureroute, inakupeleka kwingine. Ndivyo hivyo neno la Mungu liko supposed kuwa kwako. Umefika situation, uko na uoga, rudi kwa neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nini kuhusu hicho unachokipitia? Ni kweli ni fear. Look up scripture zinazosimulia fear. Simamia neno amesema, Mungu amesema nini? Amesema usiogope. That's it. Stand on that. Let that be your spiritual GPS ambayo inakuguide. Tusipigiane simu. Sometimes sisi wenyewe warokole tunakatishiana tamaa. Sometimes unaambia mtu, na shetani unajua anapenda kudwell kwa kila ambacho umeambiwa. Niko na bahari ya Shamu mbele yangu, namwambia da Priscilla, da Priscilla, da Priscilla, namwambia kweli hapa utavuka dadangu, hapa umeisha kabisa, lakini tuendelee kumwamini Mungu. Ameniambia nini? Hapa nimeisha, lakini tuendelee kumwamini Mungu. Sitakumbuka hiyo, tuendelee kumwamini Mungu. Kitu chenye shetani ata make sure nitakumbuka ni kile kibaya, just one word ambazo alisema. Hakutumainia kibaya, alikuwa tu ananishauri kama mwanadamu, lakini shetani ata play kama movie kwako, unaona na wewe umeshindwa. Tusiplay, turudi neno la Mungu linasema nini kwa hili ninalolipita. Mungu amesema analiangalia neno lake ili kulifanyia kazi lile neno lake. Na Mungu akasema yeye si muongo, kama amekuahidi simama. Examine yourself, kwa nini kama Mungu ameniahidi na mimi nimesimamia hili neno, kwa nini halijapita katika maisha yangu? Ndipo hapo tunasahau kama Wana wa Israeli wangefika pale waseme, okay, stop. We are reacting in fear. Turudi, tutubu mbele za Mungu. Tufanye nini hapa? Lakini wao walikuwa na Musa. Musa all along alikuwa anajua mpango wa Mungu katika hili. Ukirudi back kutoka hiyo, turudi pale kutoka 14 hiyo moja mpaka 4. Kama unaweza nisomea dada Hope.
Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao anasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo.
Amen. So walipofika kule na wameogopa, wameanza kucomplain. Musa tu ndiye alikuwa anajua ni mpango wa Mungu. Hata pale anapomwambia msiogope, simama, wao badala hata wamsikilize Musa, bado wanaogopa. Sasa ndio sisi Mungu ametupa Biblia kama our spiritual guide. Kwa maana Mungu, Yeremia 29 inasema Mungu ana mpango wako na ni mpango mzuri kukuletea mazuri. So ni kweli saa hii unapita katika bahari ya Shamu, lakini Mungu anajua alikuwa anakupitisha hivyo kukujenga mizuri, kwa sababu anajua unakoenda. Anajua unakoenda. Kuna experiences ambazo mimi nilipita, sikujua siku moja nitasimama nikaongea. Lakini ninapotafakari, Mungu alikuwa anajua mpango wa maisha yangu. Ni kweli mimi sikuwa najua nitaishia wapi siku moja, lakini Mungu alikuwa anajua. So hata na wewe nakutia moyo, I'm encouraging na kuchallenge kwa chochote unachopita na unaona ni bahari ya Shamu. Mungu amesema na nini kuhusu hiyo bahari ya Shamu? Simamie neno la Mungu kama GPS. Ni kweli wanasema it looks dark before it gets daylight. Kwa nini wanasema hivyo? Si kwa sababu wanajua at your breakthrough it looks bleak. That's the time you give up. Kwa sababu shetani anajua akikuachilia hivi utajua unaenda to the next level. Lakini akileta kitu kinachokukatisha tamaa, pengine wewe ni mwana maombi, unaomba, unaomba, unaomba. Wengine wanapata breakthrough lakini si wewe. Sasa unaona kweli ya maombi yangu yanafanya kazi, kama ya kwangu hayafanyi kazi. Ni lazima usimamie Mungu. Mungu anajua kutoka kwako kuingia kwako. Simama katika neno la Mungu. Kama hajapitisha, kama hajafanya kile unachotaka afanye, atafanya kwa wakati wake. Kwa sababu Biblia inasema his ways are higher than our ways. Yaani ni kubwa kushinda zetu. Si tunakuwa tunafikiria hapa, lakini Mungu anakuwa na more than that. Anaona future yako, anaona kesho yako. Sasa we kile unachoona kama ni changamoto kwako, ni bahari ya Shamu kwako, yeye ni stepping stone. Pengine anaitumia kukupeleka anakotaka kukupeleka. So usiogope kama wana wa Israeli ama ukacomplain. Wengine sometimes tunaona kweli Mungu hii ndio direction ananipeleka. You heard it from God kwamba anataka ufanye hiki, but kwa sababu unaona pengine umefika somewhere hakijatimizwa, unaona kama maybe sikusikia vizuri, maybe alitaka niende this way. And unajua sauti ya adui iko louder than God's voice. Elijah alipokuwa pale anamsubiria Mungu, it was the still voice that he recognized as the voice of God. Sasa hata wewe nakutia moyo na nakuencourage, sauti ya shetani isije ikashinda kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Listen to the still small voice, kwa sababu hiyo ndio sauti ya Mungu. Hiyo ndio itakupeleka mahali unahitaji kufika.
So tunaona hapa wana wa Israeli hawakujua kwamba ni Mungu alikusudia wapite pale. Unaweza jiuliza kwa nini Mungu alikusudia wapite? Kwa nini Mungu aliwapeleka the wrong way? Alikuwa anawafundisha obedience. From the word go it was hard. Wakifika somewhere they complain. They remember the meat ambayo walikuwa wanakula huko utumwani. So Mungu akataka kuwapitisha the wrong way ili kusudi wafike na kusudi utukufu wake uonekane. So katika kila step aliyokuwa anawapeleka kulikuwa na kitu kilikuwa kinafika ili awaonyeshe utukufu wake. It's like a memory for you. Hata wewe nakutia moyo, go back, anza kuangalia vitu ambavyo umepitia. So jaribu lingine likikuja linakaa kama bahari ya Shamu, be like David. Mkumbushe kwamba Mungu ulinisaidia kuua kile na kile na kile, na hata hili utanisaidia, ili shetani asilete uoga ndani yako. Kile Mungu alichokikusudia ukasimamia neno lake, lazima ukipate. Lakini Mungu anataka usiogope. Biblia inasema so many times do not fear in the Bible. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alijua shetani hutumia uoga. Ukishakuwa na uoga, basi ndio vingine vinakuja, regret inakuja kama na dada zake, cousin zake wote. Basi unakuwa umekata tamaa na anajua nimekushinda. So Mungu alikusudia kwamba kwanza utukufu uende kwake. In everything, chochote tunachofanya katika maisha, tuhakikishe kwamba utukufu unamrudia Mungu. God gets the glory. Pia alikuwa anataka kuonyesha nguvu zake. Biblia inasema Zaburi ya 46:11, be still and know that I'm God. Simamia scriptures kama hizo ili Mungu akafanye kile ambacho amekusudia kukifanya. Pia Mungu alikusudia wana wa Israeli wafike somewhere ambapo they can depend on God alone. Uko na bahari ya Shamu mbele yako, milima, jangwa, there's nowhere to depend, you can't run. Hata ukikimbia watakushika, watakuua. Basi ni uta give up, urudi utumwani. Kama ni wewe kuna kitu unajaribu kukiacha, unajaribu kukiacha, unaona shetani anakazana zile, unaenda kuwa na breakthrough, basi unakata tamaa, unarudi utumwani kama wana wa Israeli. Sio mpango wa Mungu. So mpango wa Mungu ni umtegemee yeye. Methali 3:5 inasema trust in God with all your heart. Do not lean on your own understanding. Mungu anajua kwamba understanding yako inaweza kukupeleka out of the way ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yako. Ndiye amesema mtegemee. Hata pale unaona unafikiria kwamba hapa ndio hataki, yani this is not the way. Trust in God. Kama hapo ndiye anataka uende, ako na makusudi. Anajua mwanzo wako, anajua mwisho wake. Sasa ukimwamini yeye utafika unakohitaji kufika. Amen. Amen. So ni lazima tuendelee kumtegemea Mungu na kutumia neno lake kama GPS. Kwa sababu kuna vitu vingi vitakuja katika haya maisha. Yaani shetani anaweza leta something so small kina kuthrow out of the way, kinakuletea panic. Ukiona kitu kimekuja kinakuletea something that is not of God, panic, fear, don't allow it. Kwa sababu shetani ukimruhusu a foothold, ndivyo hivyo anaingia, totally ana take control, anakuletea vitu vingine vyote. Sasa situation yako inakuwa worse than you had. So kama ni kitu unapitia, neno la Mungu linasema nini kuhusu hilo unalopitia? Yaani chukua hiyo scripture na ukaisimamia. Nilikuwa nasoma testimony ya mama mwingine kutoka huko Tennessee. Yeye Mungu alimwambia, alikuwa na breast cancer. Mungu akamwambia nitakuponya. Akampa ahadi. Wakati ripoti inasema you have breast cancer. Lakini ahadi haikutimizwa right away. Saa siku moja actually ikadisappear.
The lumps zikadisappear. Akasikia vizuri, akakuwa content. After a little while akaenda kucheki, akapata zimerudi more than zile zilikuwa. Akakuwa na fear ndani yake. So akamuita mama fulani anaitwa, sijui kama mnamjua, Derek Prince, mke wake. He was a very good revivalist na aliombea watu wakapona sana. So akamuita mke wake akamwambia, naomba uniombee. Lakini mke wake katika kuongea naye akasikia kuna uoga. Akamwambia, Lydia, sitakuombea until you overcome the fear. Alivyomwambia hivyo ni kama alimkatisha tamaa. Huyu ni mama mtumishi, alikuwa supposed to speak to the fear so the fear can get out. Lakini alimwambia, nitakuombea siku utakuwa ume overcome the fear. Sasa kwa sababu hakuwa na jinsi, alirudi kwa Biblia, aka look up every scripture ya fear, akaanza kuinena kila siku, kukana ile fear. Akaendelea. Alivyorudi another check up, hakuwa na ile kansa, kwa sababu Mungu alikusudia for her to learn how to overcome the fear. So hata we think about situations unazopita, shetani anakuletea nini? Anakukatisha tamaa kivipi? Kwa sababu hawezi kukatisha tamaa mzima mzima, lazima akuletee situation fulani. Basi akishakuletea unakata tamaa we mwenyewe. Yaani yeye anakuletea something, we unakifanyia kazi we mwenyewe. He doesn't even need to lift a finger. We mwenyewe unakata tamaa we mwenyewe. Na unajua ni mimi nimekata tamaa, lakini yeye ametumia mlango ambao wewe umefungua na amekukatisha tamaa, amekumaliza. So ni vizuri tuangalie na tu examine jinsi tunavyo react tukifika situations fulani. Lazima tukumbuke Mungu hajasema tufie, tuogope. Tunahitaji kutafuta neno la Mungu kwa kile tunachokipitia na kusimamia. Tunahitaji kusimama katika neno la Mungu. Ikiwa kweli amesema kuna mpango wako, amesahau huo mpango aliokuwa nao? Aliamka asubuhi akasema, nimemsahau Cynthia. No, anajua hata kile ambacho shetani anakitumia katika maisha yako anakijua. Kikubwa ni sisi tujichunguze mioyo yetu ili tusipate tumefungua mlango. Tuwe kama wana wa Israeli, tumefungua mlango wa complain. Basi Mungu atatupitisha 40 years. Utasubiri kile ulichokuwa unakiombea for 40 years. Kwa nini? We mwenyewe ulifungua mlango. Shetani akaingia, ikadelay Mungu kukuletea lile alichokuwa anakusudia. Umeombea jambo fulani, simamia ahadi zake. Make sure haujafungua mlango shetani akatumia kukucheleweshea ile ahadi ya Mungu. Yaani lazima tukumbuke kwamba shetani hachoki. Biblia inasema he's like a roaring lion. Anatafuta, basi leo ameacha wapi wazi niingie, ili atumie. Akishatumia ule mlango wewe umeacha wazi, basi anakucheleweshea ahadi za Mungu katika maisha yako. So ni vizuri kila siku ukikaa, tubu. Baba, ikiwa kuna mlango nimefungua, nafunga kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inanena mema kushinda damu zote. Ikiwa kuna mlango, kuna kitu nimenena ambacho kinaweza zuia ahadi za Mungu katika maisha yangu, vuta kwa damu ya Yesu. Kuna maneno wanadamu wanaweza nena kuzuia ahadi ya Mungu katika maisha yako, kukupeleka kwa baadhi ya zamu za maisha hii. Make sure umeyavuta katika ulimwengu wa roho, umeyavuta katika ulimwengu wa mwili, kwa maana tuko ulimwengu wa mwili. Make sure umeyafuta na kufunga kila mlango, ili Baba akafanye kila anachokikusudia kufanya katika maisha yako, na ili akupeleke kwa ile hatua unayokusudia. Amen. Shetani anatafuta kila mchana na usiku. Na kikubwa tusidoubt. Mimi nilikuwa na a little bit of doubt. Nikasema, Mungu kwa nini hujafanya? Nikarudi kuchukua mzigo wangu. Tusidoubt hata siku moja. Inawezekana Mungu anaona, unaona Mungu amechelewa, lakini hajachelewa hata kidogo. Na ikiwa umefika katika bahari ya Shamu kweli na umeona kwamba uko katika situation ambayo ni kama wana wa Israeli ni bahari ya Shamu, Nimesema sometimes ni Mungu anaruhusu, lakini sometimes ni kwa sababu sisi we are in disobedience, hatujamtii Mungu. Sometimes unapokuwa katika haya maisha, kuna vitu unafanya, unajua Mungu hapendi hiki na wewe unakifanya, basi kinakupeleka katika bahari ya Shamu. Na ikiwa unaangalia unaona kweli nimefika mahali, na unajua sometimes ukifanya kitu unajua hiki sio Mungu alikukusudia ukifanya, lakini kwa binadamu unakifanya. Mungu amesema tutubu. Ukienda mbele zake na ukatubu, nilimnenea somebody mabaya, nilifanya hiki ambacho si kizuri, tubu. Ukitubu umefunga kila mlango ambao shetani anaweza kutumia. So ni lazima tuangalie chochote tunachokipitia, ni kweli Mungu amekiruhusu ama ni mimi nimefanya jambo mpaka nikajipata nimefika pale ambapo nimefika. Na ikiwa unaona kweli umefika, Mungu ni mwaminifu, alisema hata kuacha. Yaani hata katika unapofika mahali ambapo unaona kweli hiki sikustahili kukifanya, lakini umekifanya, kikubwa nenda mbele za Mungu. Mungu amesema hata kuacha, na hata kile ambacho ni shetani alikukusudia kibaya, yeye atakitumia kwa ajili ya uzuri. Warumi 8:28. Hata ingawa shetani amekukusudia kwa ubaya, Mungu atakitumia kwa ajili ya uzuri. Lakini ni lazima na sisi tufanye sehemu yetu. Kama tumekosea, twende mbele za Mungu na kutubu kila siku. Let it be a habit. Mungu hajasema kwamba utaishi kesho. So we have kuishi katika maisha ya confession, kutubu, kutubu.
Yes.
Ya, ni lazima tuishi maisha ya kutubu kila siku. Mahali tunaona tumekosea, usilale bila kutubu. Shetani ameona uko na mlango hapo wazi, unaweza kuwa umelala na akakuletea chenye hata hutaki kujua. So ni vizuri kutubu kila siku. Mungu, hapa sijui kama nimekosea hapa, lakini naomba unisamehe. Na ikiwa kuna situation ambayo ninapitia ambayo ni kweli mimi nilifanya mpaka nikafika pale, si kwa sababu ya makusudi yako, lakini kwa sababu ya my own disobedience ndio imenifanya nikafika pale, nisamehe. Mungu ni reroute kama GPS ina kureroute, yani chombo kidogo kina kureroute na kukupeleka direction unaokuwa unataka kwenda. Ulikuwa unataka kwenda kwa mall, lakini umepotea, you made a different turn. Kale ka GPS, yani chombo kidogo cha mwanadamu kina kureroute mpaka kinakufikisha kwa mall, destination uliyokuwa unakusudia. Vile vile Mungu akona destination yangu mimi na wewe, lakini tusipomuomba yeye atureroute kama GPS, neno lake litureroute kama GPS, hatuwezi fika tunakohitaji. Kwa maana unapopita, when you make left right, you don't know if you really made the right turn unless you're sure that that's the turn God wanted you to make. You need to ask him to reroute you to the right direction ili ufike kusudi lako. Yaani nataka to determine 2020 lazima tuishi na kufika. December ikifika tupate tumefika, angalau tumefika even a tenth of what God expected our lives to be. Lakini hatuwezi fika pale bila kumruhusu yeye mwenyewe atudirect. Yeye ndiye manual. Sasa huwezi tengeneza kitu bila kutumia the manual. Ninaomba we invite God, Mungu atureroute kama hatuko katika direction ambayo yeye anakusudia. Kama kuna vitu ambavyo vimekuwa bahari ya Shamu mbele yetu ambavyo vimefanya tusifike ahadi za Mungu, ninaomba leo ukaziangalie. Nimezifanya hizi kwa makusudi yangu? Ni Mungu ameruhusu? Kama ni makusudi yako, muombe Mungu akusamehe. Go before God, mwambie hiki nilikifanya kwa makusudi yangu, nisamehe. Reroute me, reroute me. Ukiangalia watu wa dunia, maisha yao yako sawa, wanaendelea vizuri, lakini sisi watoto wa Mungu sometimes we are struggling. Why are we struggling? Yes, we call upon a God that is able.
But why we struggling in some areas? Ni kwa sababu sometimes tumemruhusu shetani milango wazi, anaingia na kufanya maisha yetu yawe struggle, ili maisha yako yasiwe testimony kwa mtu mwingine. Maisha yako yasipokuwa testimony, unamwambia nani njoo kwa Mungu? Hata anakuuliza we mwenyewe una struggle, unamwambia nije kuona Mungu yupi? Kwa nini hajakutendea wewe? Kwa nini hajakutendea wewe? Lakini ni lazima tukazane huu mwaka. Tukazane bahari yoyote ya Shamu ambayo iko mbele yetu, kama tumefanya kwa makusudi yetu, turudi mbele za Mungu atusamehe, ili atureroute na kutufikisha kule ambako alihitaji tufike. So ninaomba kila mtu tujichunguze vizuri vizuri, ili Mungu akatupiganie kwa kile chochote ambacho tunakipitia. Tusiwe kama wana wa Israeli, tusicomplain. Kweli a lot of times tuna complain. Tunafika sehemu tunaona ukubwa wa ile kijambo tunalolipitia, lakini tunasahau Mungu. Kwa sekunde moja Mungu anaweza liondoa mbele zako, lakini analiacha kama aliwaacha wana wa Israeli wakapita for 40 years. Kwa nini? Alikuwa anajaribu kuwafundisha obedience, kuwafundisha total dependence, kumtumainia yeye, sio mwanadamu. Usimtumainie yeyote, mume wako, kazi yako, chochote, mtumainie tu Mungu. Yeye tu ndiye anajua maisha yako, ndiye anajua ule mpango ako nao katika maisha yako. Ni kweli wengine wote they are just your support system, lakini wewe tumaini lako liko wapi? Huu ni mwaka wanasema ni mwaka wa kibali. Simamia ahadi za Mungu, yeye akupiganie. Usisome neno la Mungu just kwa kusoma, simamia hizo ahadi. Mungu amesema just try me. Kwa nini amesema try me? Kwa sababu anajua mwanadamu sometimes we doubt him, but try him. If there's something that is going on in your life, stand on that word and try him. Atakupeleka unakohitaji kukupeleka. Na usisahau, it's dark before the morning. Hata kama unaona umeliombea halijapita, hiyo hiyo ndio shetani anakusudia. So at in the dark of the night, when it's about to get to morning, you give up. So pale unaona kwamba umefika, yani wana wa Israeli wamefika pahali ya Shamu, they are going into their promised land, lakini adui amerudi nyuma. So usisahau hata pale unakazana na maombi, unakazana kumtafuta Mungu, unakazana kusimamia ahadi za Mungu, na yeye hajakuachilia. So don't panic unapofika sehemu unaona kweli haiwezekani. Inawezekana. At that point uko at your almost breakthrough. Continue kusimama katika ahadi za Mungu. Naamini tukisimamia ahadi za Mungu, cross over this year, we are going to celebrate. We are going to celebrate with testimonies. Lakini kikubwa tubebane, kikubwa tuendelee kusimama katika ahadi za Mungu. Na kama kuna mahali umekosea, sisi ni wanadamu, nenda mbele za Mungu, tubu, mwambie Mungu akureroute ili ufike pale anapohitaji ufike. Amen.